Na tulikuwa uwanjani tunawaimbia leo leo njo leo leo, kivumbi na jasho, jasho wameliona na kivumbi wamekiona kwenye mvua.
Mliingia uwanjani kwa vibe, kwa kushangilia, mlitegemea hili ambalo wamelifanya wachezaji wenu siku ya leo?
Ama hakika tulikuwa tunaamini hivyo, na laiti kama tusingepata matokeo haya, hata kama tumequalify tungeumia sana. Safari ingekuwa ni ndefu, safari ingekuwa ni ngumu. Yani tulichokuwa tunakitarajia, tulichokuwa tumepanga ndo kimetokea tu. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu yeye ndo mpangaji.
Historia imeandikwa kwa Young Africans kumfunga Mazembe nyumbani kwake, haijawahi kutokea. Historia mmeandika pia, mlisema mnamlipia kisasi Simba.
Simba wamemnyanyasa sana hapa, na tumepewa taarifa kwamba hapa walivyokuja hapa, njoo sogea karibu, tulia kwanza, tulia niongee mimi hapa kidume chako. Tulipewa taarifa walivyokujaga hapa, walivyopigwa nne, wakamwagiwa unga, tulia, wakamwagiwa unga wa muogo, wakamwagiwa, wakadhalilishwa. Sasa sisi tukasema mwanaume anakuja kumaliza aibu ya mama. Mwanaume anakuja kumaliza aibu ya mama. Sasa mama, aibu yako tumeifuta.
Naongea.
Tamba, tamba, vimba.
Jamani, nashukuru Yanga, mko vizuri?
Asante.
Tuko nchi za watu, uzalendo kwanza. Mimi ni Simba damu, lakini naleta uzalendo ndani ya nchi ya watu.
Yes, hongera. Safi sana, safi.
Sisi ni Simba, lakini tunaleta uzalendo ndani ya nchi ya watu. Wamekuja kushinda, na wakishinda Tanzania tumeshinda, wakishinda Yanga Afrika tumeshinda sisi.
Sema wana Simba.
Ah, no.
Mnajisikiaje kama klabu, wachezaji wenu wamepambana, mmemaliza katika nafasi sasa hivi ni ya kwanza, lakini alama 13, mmepoteza mechi ambazo mlifungwa ugenini, moja tu dhidi ya Monastir na moja mkatoa sare na Bamako.
Tumefungwa moja tu. Yes, hiyo ya Bamako yenyewe inatuma sana, lakini ndo haikuwa bahati yetu. Mimi nasema tunajisikia vizuri, vizuri sana. Dunia nzima walipo wananchi wafahamu kwamba Yanga ndo inazidi kutengeneza buzz. Kama vile umeweza kuona hapa, sisi sioni kama tulikuwa ugenini. Sioni kama tulikuwa kwa sababu karibu kama uwanja uliingiza watu 5,000 na hakika 1700 mpaka 1500 walikuwa Yanga.
Mlikuwa nyumbani.
Picha zimeonekana, tunasema kuraji, ile shangwe mmepata kuona. Hii ndiyo Yanga
Mashabiki wa Kongo wamewapokea vizuri, vibe lao, wazungumze basi haya pengine na hata Tanzania wajue kwamba kule kuna mashabiki nao wanajulikana na wanafanya vizuri.
kabisa. Mimi niseme kwamba tunawashukuru kwanza washabiki wa Yanga hapa Lubumbashi. Hali kadhalika tunawashukuru sana mashabiki wa FC Lupopo. Mashabiki wa FC Lupopo sana,
Wamewasapoti leo.
Tusaidia sana.
tunawashukuru mashabiki wa Simba.
Yaani Lupopo wametusaidia sana.
Tunawashukuru, tunawapenda sana sana.
Uzalendo
Mungu awabariki. Na huyu dada ngoja, huyu dada anatakiwa apewe hongera sana kwa sababu yeye ndo ameorganize washabiki wa Simba kuja kuishangilia Yanga wakiwa hapa Lubumbashi.
Yani Lupopo safi sana, big up.
Ongea naye kidogo.
Sawa, tuzungumza naye. Dakota, umekuwa mchezo wa namna gani ugenini? TP Mazembe wao wanasema kwamba kwao huaga mtu hafungi yeye holela holela.
Mchezo ulipoanza kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri.
Hali ilikuwa sio nzuri.
Uliona walivyokuwa wanatupeleka, lakini experience, utulivu wa wachezaji wetu, kila mtu kacheza vizuri, uliona waliweza kucontrol tempo ya game. Hali kadhalika tukaja tukawawina. Tulivyowawina kilichofuata tukawawina tena goli moja.
Mkaanza kuimba.
Tukaanza kuimba leo leo njo leo leo kivumbi na jasho.
Leo
Umeona mtu kama huyu. Huyu ametoka Kolwezi. Huyu hapa. Unapajua Kolwezi?
Tulipita hujapita
Ah, wapi?
bado hujapita
kule
Yaani hapa tulipo unaenda masaa
Kolwezi kilomita
mbele
kama matano da Morogoro.
300.
da Morogoro.
Ndo katoka ubwana kwa ajili ya Yanga. Huyu Dar es Salaam alikuwa kama Mwananyamala.
Na mwenzio ndugu zangu hawa, yani kwanza nina furaha, kwanza napata afya kama shujaa kwa ajili ya tu Yanga inafika hapa Kolwezi, hapa Lubumbashi Katanga.
Wewe mwambie kidogo.
Nimefurahi sana kwa sababu ni timu ya Afrika, inabidi tuipende sisi wa Afrika. Inatupatia raha Yanga. Natoka mbali nakata tiketi kwa ajili ya kushabikia Yanga. Ndugu zangu hapo nikaa nao vizuri sana Mwananyamala, nimekaa nao vizuri sana sehemu Manjunju, sehemu kibao Gadeni, mahali mengi sana ndugu wangu. Nashukuru sana kwa ushindi wa leo, unatupatia nguvu na tunasonga mbele.
Dakota, robo finali mmeshamaliza kuenda huko, lakini sasa mmemaliza kama vile kwa kishindo tofauti na watani zenu. Pengine neno lako kwa wachezaji, benchi la ufundi kuelekea huko, kwa sababu kuna mechi nyingine ngumu, ni do or die, ni home and away, tayari mtu anaondoka.
Kwanza mimi nawashukuru sana, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Pili nawashukuru wachezaji, nawashukuru pia benchi la ufundi, na mwisho sana hii ni shukrani ambayo Haina kipimo kwa rais wa Yanga Engineer Hersi, na bila kumsahau Patro, Big Boss, GSM, PDG tulikuwa naye uwanjani, tunamshukuru sana, ila bwana tunakuomba tu Engineer Hersi pamoja na Big Boss GSM, yule winga wa Mazembe sisi tunamtaka.
Winga yupi huyo?
Anaitwa nani? Kizumbi.
Kizumbi.
Sisi tunamtaka. Lazima aje achezee timu kubwa. Lazima aje achezee timu kubwa, timu yenye hela, timu yenye mafanikio. Yaani Yanga ni kila kitu. Yanga ni pepo. Yaani Yanga ni pepo, unaweza usifanye ibada ukaenda peponi kwa kuipenda Yanga.
Bana, uliona goli namna ambavyo lilifungwa?
Niliona bonge la goli.
Dukapela anatia
kama kawaida yake. Ndio tunarudi katika yale maneno, kuna watu huwa wenye macho mepesi ya kimpira wanakuwa hawamuelewi Dukapela. Lakini ukiona kocha anampanga mchezaji ujue anamwamini. Na mchezaji ni binadamu. Kuna wakati inatokea hauko vizuri, yani binadamu, lakini sidhani kama mchezaji anaweza kawa anaingia uwanjani ana kiu ya kucheza vibaya. Kwa hiyo mchezaji akikosea basi apokee vile vile alivyokosea, kutokana na nini? Sisi tunatakiwa tumpe moyo, tumpe nguvu na tumsupport. Si umeelewa? Kwa hiyo niseme nawapa hongera sana wachezaji, benchi la ufundi, Engineer Hersi, rais wetu, asante sana, Mungu awajalie, Mungu awape uhai. Mimi nasema umri ungekuwa unapunguziwa, kuna watu duniani hawana faida, unaenda kuchukua umri wao unampa Hersi.
Dacosta, timu haina Nabi, haina Aucho, haina Aziz Ki, hakuna Diarra, hakuna Soda ya Bemba.
Ndo sasa wanakuambia on change pas l'équipe qui gagne.
Ndio Kiswahili chake.
Yaani timu ya ushindi haibadilikagi. Yaani ile Yanga inabakigi ni hivyo hivyo. Yoyote akicheza anashinda.
Kwako nani ni man of the match kwa Young Africans?
Leo labda leo nitakuwa muongo. Nilikuwa na vibe sana la kuangalia, la kushangilia, sija concentrate sana na game. Niwe mkweli, nitakuwa muongo. Sija concentrate na game ya kusema kumtambua nani kacheza vizuri, hapana. Mimi nilikuwa niko na vibe moja sijawahi kuliona. Si unaisikia sauti yangu? Saves nilikuwa naziona. Nilikuwa naziona, lakini sasa sikutokana kwamba sikuconcentrate sana na mechi, ndio maana umeniuliza hata matukio mengine nikawa siyakumbuki. Ila sasa ndio nataka niende nikakae, nitulie, nianze kuirudia mechi. Nianze kuiangalia mechi kwenye naenda kuangalia kwenye simu. Naenda kuangalia vizuri. Akia Mungu ukiniuliza mechi ya leo mimi sikumbuki. Niwe mkweli, nisiwe mnafiki.
Kizumbi tu wewe unaye.
Mimi na Kizumbi.
Jamaa walipagawa mpaka kuna muda sasa Farid Mussa akawa na wachachafya. Red card ikapatikana.
Sisi wenyewe red card imepatikana mwisho niliona, ila sisi wenyewe mwanzo dakika ya kwanza ile dakika ya kwanza mpaka kama ya 20 hivi. Alafu walipokuwa wanashambulia ndio upande tulikuwa tumekaa sisi tunawaona hawa hapa. Hawa hapa wanakuja. Nikasema Mungu wangu hii nini sasa? Lakini Mungu naye
Safari ya daa nyepesi
sana. Sana. Yaani na watamani wale wamama wale wa kwenye ile basi niende nikawasalimie.
Sasa kwa kifupi, hii Yanga tunaona sasa hivi ni Yanga nyingine. Ni Yanga lazima tuchukue kombe la shirikisho.
Yes.
Kwa sababu mchezaji wowote, yani mchezaji wowote sisi tunamwamini. Yani wote sisi tunamwamini. Hii Yanga mama ni double revolver. Vitu kuogopa, sio ya kawaida. Double revolver. Ifo kuogopa. Ili bastola mbili. Inakosa unakuta huko.
Biso tozaba 100%. 100% ya Yanga Afrika. Unajua maana yake? 100%. 100% Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante.
Godi, Godi.